Mimi kwa majina naitwa Naza Nicholas Kirama, ni rais wa shirika la Internet Society Tanzania. Tunashughulika na mambo mbalimbali yanayohusiana na internet. Leo tumefanya haya mafunzo yanayoitwa Encryption for Personal and National Security. Yaani kwa maana ya kwamba kuhakikisha kwamba mawasiliano ya mtu na mtu, mtu na shirika, serikali na serikali, kwamba yanakuwa kwanza yana usiri, na cha pili yanakuwa yana ulinzi hayo mawasiliano pamoja na taarifa mbalimbali ambazo ni taarifa za msingi kwa kila mtu, kwa serikali pamoja na makampuni na mashirika. Mtajua kwamba mwaka 2022 serikali ilipitisha sheria ya ulinzi binafsi, au wanasema kwa kimombo ni personal data protection. Na katika kuendelea kuiunga mkono serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, na sisi pia kama shirika linalohusiana na mambo ya kidijiti pamoja na internet, tukasema tusikae nyuma, tuendelee kutoa mafunzo kwa watu mbalimbali. Mwaka juzi tulitoa kwa ajili ya technical community kwa maana ya engineers na watu wengine kama hao. Leo tunafanya kwa ajili ya waandishi wa habari. Na ni kwa nini waandishi wa habari? Sisi tunaamini kabisa kwamba waandishi wa habari ni watu ambao wanapeleka taarifa kwa jamii na kwa haraka na kwa weledi, kwa sababu ni mambo ambayo wameyasomea. Kwa hiyo kimsingi tukaona tufanye huu mkutano ambao unaitwa Encryption Symposium for Journalists, kwa maana ya kwamba ni mkutano maalum kwa ajili ya kuwafundisha waandishi wa habari juu ya masuala ya ulinzi wa taarifa mtandaoni, kati ya mtu na mtu, mtu na kampuni, kampuni na kampuni, shirika na shirika, serikali na serikali, serikali kwa watu na kadhalika, na masuala nyeti ya kitaifa ambayo yanagusa pia masuala ya usalama wa taifa. Kwa mfano leo hii katika uchumi ambao ni wa kidijiti, katika uchumi wa kisasa, mashindano kati ya serikali na serikali ni makubwa sana. Kwa hiyo tusipo hakikisha kwamba na serikali yetu nayo inachukulia umuhimu wa ulinzi wa mawasiliano katika internet, utajikuta kwamba hata wale competitors, wale washindani wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni rahisi wanaweza wakaingia pale wakachukua taarifa, ukakuta ile mipango ambayo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilikuwa imepanga, ukakuta watu wengine wameanza kuitekeleza huko nje. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa, viongozi wa serikalini wanaelewa, viongozi kwenye upande wa biashara wanaelewa, na mashirika pia ambayo sio ya kiserikali nao wanaelewa umuhimu wa kuhakikisha kwamba mawasiliano ya taarifa zetu pamoja na data zinazosafiri kwenye mitandao zinakuwa salama, na kuhakikisha kwamba wananchi wanaelewa na kila mtu anatekeleza jukumu lake kuhakikisha kwamba katika ulimwengu wa kidijitali au wa kidijiti ambao tunaishi mambo yetu yanakuwa sawa sawa. Kwa hiyo nadhani ndio hayo ambayo wamejifunza leo kuhusu topic inayoitwa encryption. Sijapata Kiswahili chake vizuri, lakini ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapata usalama. Wewe unaweza ukaandika tu encryption afu ukaiwekea alama za kufunga na kufungua usemi na ukaweza kufafanua kwamba ni kitu cha namna gani, kwamba ni pale ambapo unakuta Taarifa au data zinatumwa. Baada ya kutuma zile taarifa, cha kwanza kinachotokea ni kwamba zile data, kwa kutumia kitu kinachoitwa ufunguo wa encryption, zile data au information kwanza zinaharibiwa. Zikishaharibiwa, zinapita.
Ni season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi asilimia 20 pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Agri. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu asilimia 100. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram at laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.